Maisha yako. Atukuzwe mfalme. Kitimie katikati ya maisha yako. Hivyo naomba kabisa mwanadamu, ufahamu wako wote wa kibinadamu weke pembeni. Weka pembeni kabisa mawazo yako ya kibinadamu. Ufahamu wako wa kibinadamu usiopendeza Mungu, weka pembeni. Kile ambacho Mungu Baba amekikusudia katika maisha yako, basi kipate kutimia. Ainuliwe mfalme. Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana ana makusudi na wewe. Ana makusudi, ndio maana anakuhitaji kile Ijumaa njoo nipande kitu cha thamani ndani yako. Hilo ni kusudi kubwa la Mungu. Atukuzwe mfalme. Hivyo unapaswa ufahamu wako umwelekeze yeye. Makusudi ya Mungu Baba yakapate kutimia ndani yako wewe. Kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako, aidha ya utumishi, aidha yoyote yale, basi yatimie. Ainuliwe mfalme. Ufahamu wako wote mwambie Mungu ndani ya mfalme au Zumaridi mfalme baba yako, nahitaji neema yako isinipite kwa siku ya leo. Mkono wako wa baraka na wa neema na wa heri usinipite Baba siku ya leo. Bwana nakusihi Mungu wa majeshi, utawale maisha yako. Tawala hatua unayoipiga, itawaliwe na Mungu ndani ya kifua cha mfalme. Tawala tamko linalotamka katika kinywa changu Baba, utawale wewe. Tamka Mungu au Zumaridi, Mungu wa Zumaridi Baba au Zumaridi, tamka, tawala kinywa changu, tawala hatua yangu, tawala mawazo yangu, tawala ufahamu wangu, tawala kazi yangu, tawala karama na kipawa ulichonipatia kwa mkono wako. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Atatawala kulingana na jinsi wewe ulivyojitoa mbele za Mungu ndani ya kifua cha mtumishi wako mfalme Zumaridi. Atatawala. Yeye yupo kwa ajili ya mwanadamu aliyeko duniani, hayupo kwa ajili ya mnyama. Hapana, yupo kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni wewe. Kaja kwako kwa ajili ya kusaidia, akubebe akutoe katika matope, akubebe akutoe katika shida na mateso ulionayo. Na ndio maana yupo chini ya jua. Hayupo kwa ajili ya usanii au ya siasa. Hapana. Yupo kwa ajili yako wewe na kusaka na kuhangaikia, ili akutoe sehemu ulioko ili uende katika sehemu takatifu ya Mungu Baba. Ahimidiwe mfalme. Yupo kwa ajili ya kutoa mkono wa kushoto akuweke katika mkono wa kuume Mungu Baba. Simama kiume, shika neno unalofundishwa na kiongozi aliyeko mbele yako. Hilo neno ndio ngao na kinga ya mabaya ya adui katika maisha yako.
Moja. Huna akili ya kumzidi adui shetani hata siku moja. Kwa anayeweza ni moja tu katika maisha yako ni neno. Neno ndiye anayeweza katika maisha yako, ndiye anayeweza kukutenga na mabaya. Neno ambaye ni Mungu ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi, huyo ndiye anayeweza. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Mwanadamu yoyote yule, hata kama angekuwa ana mali kiasi gani, shetani akiamua ndani ya nusu saa anaporomoka na maisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hata mizimu ya ukoo ikiamua inamfilisi. Sasa ujanja uko wapi? Ameweza, mbona ameishwa? Sanaweza, mbona ameishiwa? Mbona amebakia chini? Hakuna anayeweza. Mwanadamu yoyote hawezi hapa duniani. Anayeweza ni Mungu peke yake. Ndiye anayeweza. Na Mungu ni neno. Unapokea neno, unapokea ndani yako, hilo neno ni Mungu. Ukila neno hilo, Mungu ndiye anaweza katika maisha yako. Anakuwezesha kwa sababu umempokea, umeweka ndani ya roho yako. Adui akija anaingilia wapi wakati Mungu umempokea yuko ndani ya roho yako? Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Shetani anaweza kaleta ugonjwa katika familia ili akufilisi, na unafilisika vizuri sana. Sema amina wewe. Unaishiwa. Nenda India, tutoa hela tena India. Nenda wapi, magonjwa hayo unapigika mamilioni 50, milioni 30, milioni ngapi? Kwa sababu una hela utajipeleka kwenye hospitali za pesa zinakunyonya hela mpaka unafikia tunakwenda Bugando. Eti Bugando unakwenda wapi hapo? Butimba. Umeishiwa. Shetani anakunyonya. Kwa anayeweza hapa ni Mungu pekee ambaye ni neno. Basi sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Neno ndiye anayeweza. Neno anaweza ambaye ni Mungu. Maisha yako unatakiwa umkaribishe yeye ndani yako. Apige hodi na useme karibu Mungu. Kisha akae ndani yako akiwa ndani ya kiongozi aliye mbele yako ambaye ni Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa Mfalme. Hapo ndipo utaweza ukiwa na Mungu ndani. Mwanadamu asiyekuwa na kitu ndani hawezi. Nakwambia hata angekuwa ni mabilionea hawezi. Hawezi. Shetani anamdabua na yeye zinaisha. Wangapi? Tumewaona wangapi? Mtu anayekwenda ishi na miliki mahela na mahela magari mali, lakini anakuambia hata shilingi sina. Naomba nipe nauli mtumishi wa Mungu. Nirudi nani Igoma, nauli ya Igoma shilingi 500. Aliyekuwa anamiliki mabilioni ya hela anakuwa 500 ya nauli niende nyumbani. Kama mpaka nauli ya mama 500 maana kula hana chakula. Sema mimi mwana mfano. Shetani anakupurua, anakaa pembeni na kucheka. Sema amina. Kwa kumbe wewe unapaswa weke msimamo mbele za Mungu. Weka msimamo ili Mungu ndani ya mfalme Zumaridi aweke makao ndani yako. Hapo ndipo naweza, mimi naweza, kwa sababu ndani yako una Mungu, una ulinzi wa kutosha. Adui au shetani hawezi kukuvamia. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Haleluya, mwana wa Mfalme Zumaridi. Haleluya, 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 mwana wa Mfalme Zumaridi. Hayupo anayeweza, anayeweza ni Mungu basi. Kuna mwanadamu awezaye maisha hapa duniani. Atukuzwe mfalme. Kama walikuwa wanaweza basi wangeweza hata nyinyi kama mngeweza msingekuja hapa.
Unajua wakimbizi? Mmekimbilia kwenye hema hii. Hatukuze mfano. Kule maadui wamezidi, mmekimbilia hapa. Kwa hiyo wewe unaitwa mkimbizi katika ulimwengu wa roho. Sema usije kimbia huko hapa. Katoka kule kakimbia hapa. Wote hapa tumekaa wakimbizi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kila mmoja ameacha shamba lake huko. Kila mmoja ameacha taifa lake. Kaja hapa kwenye taifa la Mungu wa Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mataifa na mataifa na mataifa wamekimbia, wamekuja kwa mfalme. Taifa moja lenye Mungu wa kweli. Kwa sisi katika roho kuna nini? Wakimbizi. Kama mngeweza msingekimbia kule mkaja hapa. Sema amina mwana mfalme. Kumbe wezaji Mungu ndani ya mwanadamu ndiye anayeweza. Na wewe unapompokea Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu, na wewe pia anakuwezesha yule mwanadamu ambaye ana Mungu ndani, anakuwezesha wewe. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kuna anayeweza, anayeweza ni Baba ndani ya mwanadamu. Na Baba hawezi ukamuona akakuwezesha, unamuona. Anakuwezesha akiwa ndani ya kifua cha mwanadamu, kisha anakuwezesha wewe akiwa ndani ya mtu unayemuona. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kumbe sisi wanadamu tuko chini ya mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Tunatakiwa tulikaribishe neno ndani yetu tusaidie. Neno likae, lijae, likabadilishe maisha, likabadilishe mfumo mzima wa maisha. Neno, pasipo neno hakika hatuna pa kukwepa. Sema amina mwana mfalme. Haleluya mwana mfalme Zumaridi. Neno la Mungu linalotoka ndani ya mwanadamu aliyetumwa na Mungu au aliyetokewa na Mungu Baba. Sio ni mradi neno, kuna maneno na kuna neno. Sema amina mwana mfalme. Wenda wewe ulikutana na maneno, lakini leo umekutana na neno la Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Neno linakomboa. Neno linabadilisha tabia ya mwanadamu endapo utakubali kusikiliza. Linakutolea kila kitu kichafu. Neno la Mungu. Ukihudhuria ibada ukiwa rohoni, Mungu anatoa kila uchafu ndani yako. Atukuzwe mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Neno la Jumapili, kuna Marekani mmoja amenipigia simu, ilikuwa jana. Neno la Jumapili, mimi kwanza sikujua kama nimehubiri. Nimejiangalia kwenye YouTube mpaka nikajishangaa, mimi ndio nilihubiri Jumapili. Marekani akaniambia usiku kule ilikuwa ni usiku wa manane. Mimi kulikuwa ni asubuhi, nipigia simu. I say, natamani nilikuwepo hapa Tanzania. Nikamwambia kwa nini? Hapa anapokupigia simu akaongeza sasa sijui ameniunganisha kwenye redio. Yaani kule anaongea kwa sababu mahubiri anaongea kwenye redio ya makubwa. Haya, maredio makubwa haya, ngoja nikusikilizishe ili ujue naongea nini. Akanifunga ile redio kusikia mimi mahubiri. Umepata mbona kwenye redio? Wewe acha mambo ya Marekani haya. Acha. Yaani ninakusikiliza hapa, sijalala hadi hii saa sasa hivi ni saa ya pili na 20 na kusikiliza kwenye redio, watumishi wa Mungu kubwa na maeneo makubwa. Wewe hivi yaani mpaka nashangaa kwa kweli. Hili neno hili Wewe ndio. Si hapo nakusikiliza. Kweli kabisa. Yaani umenitoa chongo chongo ZumariDi. Umenitolea na kweli. Bila mwanadamu ambaye anamfaa Mungu tunaponea wapi wakati Mungu hatumuoni? Akaanza kuniambia mwenyewe. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Sema amina mwana mfalme. Akaniambia nakutumia zawadi ndani ya siku mbili hizi. Umenifurahisha kupitia maneno hilo. Hilo neno limeniinua. Na kutumia zawadi muda mchache. Subiri. Nikasema asante. Tuma. Msumaniambia sasa hivi hapa ni saa 8:20. Huko asubuhi huko Tanzania ilikuwa saa 3 na madakika huko. Kule saa 8 na kitu usiku. Lakini anasikiza neno kama silali mpaka liishi. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Neno la Jumapili limemtikisa Marekani. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo kumbe Mungu Baba anaweka makao ndani ya Mungu Mwana. Atukuze mfalme. Anapoongea Mungu Mwana, anaongea Mungu Baba. Kwa lile neno unapolisikiliza, linapokuja ndani yako, hilo ndio msaada. Sema amina mwana mfalme. Sema amina tena mwana mfalme. Neno la mfalme limetikisa Marekani. Sema amina mwana mfalme. Na yule ananiambia nataka naomba niwe rafiki yako, mwanamke anaitwa Isabella. Naomba nini? Yaani naomba yaani mume rafiki kabisa wa karibu na wewe. Atukuzwe mfalme ZumariDi. Ainuliwe tena Mungu chini ya jua. Kwa kumbe neno kama neno ndiyo uzima wa mwanadamu. Neno halisi lenye uhalisia ndani. Haujakutana na Mungu kwa sababu haujapata neno halisi. Wewe umekutana na maneno. Kuna maneno na neno. Wewe umekutana na maneno. Sasa leo umekutana na neno. Na ukutana na neno, umekutana na Mungu. Sema amina mwana wa mfalme ZumariDi. Sema amen. Neno ndilo linalokufanya wewe upate hofu ya Mungu ndani. Neno. Kama hakuna neno, hebu jiangalie wewe. Sehemu uliyokuwepo kwenye taifa lako unaijua. Nikisema taifa sio nitaje. Tumeshajua maana taifa nini? Sema amina mwana mfalme. Kipindi huko kwenye taifa lako. Na sasa uko katika taifa la mfalme zaidi. Unajisikiaje katika ulimwengu wa roho? Kuna kitu umebeba au hauna kitu? Haleluya! Kipindi katika taifa lako ulikuwa empty. Ukuwa na hofu ya Mungu, kumfikiria Mungu hakuna kitu. Ukienda kwenye taifa kama vile umeenda sokoni. Hakuna kitu chochote. Hata ile hamu ya kwenda kwenye taifa hauna. Lakini angalia hapa, huyu kuna hamu ya kwenda kwenye taifa la mfalme. Atukuzwe mfalme. Tazama jinsi sasa usaifi unaabudu kwa yani, si niseme nini? Unaabudu sasa katika roho kama kweli nimetoka kuabudu. Tofauti na mataifa, mkama kwenda kuonyesha mavazi na kwenda kumwangalia mtu unayemdai. Ili mnatia kanisani, Mungu kutoka kanisani unasimama pembeni. Nimekunasa sio nikimbiaga kanisani. Sema amina mwana mfalme. Sema amina ile mwana mfalme. Lakini leo umeona mabadiliko tena makubwa ndani ya roho yako, tena makubwa.
Kuwaponya, kuwatolea magonjwa, kuwatolea mikosi. Sema mimi mwana wa mfalme Zumaridi. Umewasaidia wanadamu kuwatolea matatizo, unajitoa katika roho, umpeleke mwanadamu mmoja katika ufalme. Ni kubwa sana hicho. Sema mimi mwana wa mfalme, ni kitu kikubwa sana hicho. Nimepata ushuhuda leo kule nyuma kule, sio mama yuko wapi? Labda ameondoka. Alienda jana Bugando kwenda kumhudumia mtu. Mungu huyo huko. Inuka tu kwa mtumishi. Mungu alimpeleka pale kumpeleka mbinguni yule mtu. Alimkuta mtu ameshaisha. Ameenda kabisa, amenyooka hivi. Watu ndugu wako pale wako wamefanya hivi. Mtu amekufa. Huyo mzee alipata ujasiri kwenda kuombea maiti ya mzee. Watumishi watu wana wa mfalme wana ujasiri. Alienda kaigusa maiti. Sema bila wana mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbe jamaa alikuwa ameshachukuliwa, yuko kuzimu. Atukuze mfalme. Yuko wapi? Kuzimu. Mtumishi wa Mungu anaenda akaweka mkono kwa maiti. Akaanza kuita maiti. Akaanza kuomba maiti anaiombea. Ndugu anamshangaa, huyu kama mtu ameshaisha. Omba omba, ameshikia maiti na naomba kwa ajili ya Mungu wa Zumaridi. Kumbe anamtoa kuzimu anampeleka mbinguni. Aina mfalme. Alipomaliza kuomba akamaliza, akaenda kwa mtu mwingine kumwombea tena pale. Yuko vile vile yule, kakauka kabisa yuko hivi maiti. Baadaye maiti akainuka. Subiri usicheke, usipige makofi. Akainuka, akaanza kuyachoma mipira, alikuwa kwenye oxygen. Akachoma mipira kwa oxygen, akatoa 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 akatoa. Baadaye akawaita ndugu akawaaga. Mungu awasaidie niacheni watumishi wa Mungu. Alikuwa amekwenda, hayupo, amekauka kabisa, amekufa, hayupo. Huyu akaenda akaita jina la Zumaridi, kumbe alikuwa amechukuliwa. Akarudishwa. Baada ya kurudishwa akainuka, akakaa, akachoma mipira, akacheka. Akatabasamu, akakusanya ndugu, akamwambia kwa herini, mimi naenda. Mungu wa Zumaridi waacheni watu wa Mungu. Alikuwa ameenda, alikuwa kuzimu, akatolewa na huyu. Akakaa kwenye kiti akaaga. Akawaaga ndugu, akachoma, akacheka, akacheka nao, wakashangaa. Jamani, jamani, odi nzima ikataharuki. Madaktari wa macho wakataharuki, wanashangaa mtu alikuwa ameenda, amerudi tena, amerudije? Karudi, kachuma mipira, wakaanza mchaka kama wakaanza kumshika. Msinishike, mimi ni mzima. Amen mfano. Akawaambia mimi kwa herini, akawaambia Kiluga, huyo alikuwa hajui. Akawaambia, akawasemesha Kiluga. Akawasemesha Kiluga mpaka midomo mitatu. Mungu akamchukua. Umeona hayo mambo? Akatolewa kuzimu kurudi kwenye mwili. Akapelekwa akaaga. Akaaga ndugu wote, akawasogeza nyakati akawaaga. Ina maana Mungu anambia nenda kaaga, sasa nikupeleke wapi? Juu katika ufalme. Sema amina mwana wa mfalme sasa hivi. Roho ikapepea mbinguni, kwa elimu naenda, nimeshawaaga. Naenda kwa Mungu. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Kwa hiyo hayo yote ni matukio makubwa. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Haya mambo yalisema makubwa. Aina mfano. Hayo yote ni matukio makubwa ambayo yanashangaza. Nesi anashangaa, daktari anashangaa. Karudi mtu katika kitanda anaaga, ndugu wote na wakusanya na waaga. Akacheka nao. Lakini alikuwa ameshakufa. Kwa amebebwa yuko chini.
Akaenda kuomba, akaomba, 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 ngoma ikarudi, ikakaa kitandani kaa. Kwenye oksijeni watumishi akatoa mipira oksijeni, akatoa, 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 akakaa. Akacheka. Akacheka na ndugu zake wote wakaanza kushangilia, ndugu zake amepona, amepona. Akaambia nimekuja kwa ajili ya kuaga rasmi. Kwa herini, mimi naenda kwa baba, nimekuja kuaga. Au mambo ni makubwa, ukipata neema hivyo, mtu imetenda dhambi na dhambi, mwishoni na mbinguni. Aise. Anapata vema ya mwisho. Kosa, kosa, kosa bila kupata vema ya mwishoni tu, anaingia mbinguni. Sema amina mwana mfalme. Hili hayo yote ni kwa sababu ya neno. Unapolipokea unapata hata kibali cha kumwombea mtu, Mungu anamnyakua. Neno unalokula wewe. Tukio kubwa sana hili. Atukuze mfalme. Aendelee mfalme zaidi. Aendelee mfalme zaidi. Neno unapokula wewe la kimungu, anakuja ndani yako. Zumaridi anaweka makao, wakiambatana baba yake Mungu Baba, wanaweka makao ndani yako wewe. Kwa hiyo lolote lile ukilitamka au ukilifanya la kupendeza Mungu, linapata kibali kikubwa mbele za Mungu Baba. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Linapata kibali. Wewe kwenda kuombea mtu hapa anarudi anaaga hapa naenda. Wewe ni tukio kubwa sana. Wanaenda tu wale wenzetu wa mataifa. Anaenda kuombea mwili, ati mwili mtu alikaribia kufa. Sasa anaenda Baba, msamehe dhambi zake zote Baba, Baba msafishe, msafishe nini nini nini. Tayari anaenda mbinguni, msilie wewe. Mbinguni msilie. Kuna mbingu hapo. Kesho na kesho anaweza kuwatokea. Mimi sitaenda mbinguni, nipo. Wakati aliomba mchungaji, lakini jamaa anawatokea usiku. Sasa angalia ngoma ya jana Bugando uzima imeshangaa. Yaani yeye mwenyewe mpaka ujasiri wa Mungu ndani yake. Wewe ndio kuombea maiti. Yaani Mungu alipo ujasiri, nenda nataka nifanye tukio hapa. Bugando washangae madaktari na manesi. Na endapo mtu ameshaenda, ndugu wote wamefanya hivyo na muangalia. Wote wako hivyo, wote wako hivyo. Jicho ametoa hivyo hivyo. Pumzi hamna, nini hamna. Alafu unakwenda kuna shida unaanza kuomba. Alafu ngoma inarudi haraka pale pale pale. Alafu inarudi inajitengeneza tu mipira yenyewe. Inakaa kwenye kiti yenyewe, inacheka, inawachekea wote wako pale. Alafu inaaga kwa elimu inaenda. Mzee, watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Neno la Mungu linapanda kitu ndani yako. Ukiwa uko pembeni na neno, hautakutana na Mungu katika maisha yako. Mungu hakutendea kunatembea hivi. Nimekutana na Mungu barabarani, hakuna. Mungu anakutana naye kupitia mafundisho. Mafundisho unayopewa, Mungu anakuja ndani yako anakaa kupitia maelekezo unayoyapata kwa mtumishi mwenye kibali. Sio ili mradi mtumishi tu aliyepata kibali cha kutawala roho. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Mwenye kibali cha kuitawala roho anapotamka neno, lazima wewe unapokuwa makini, anakuja katika roho, anakaa ndani yako katika roho, na anatenda maajabu akiwa ndani yako katika roho. Wewe ukamwona kama Mungu amemponya fulani ndani ya nani? Kamponya hewani. Lazima amponye akiwa amekaa ndani ya mwanadamu. Huyo Zumaridi kampa neema ya kwenda mbinguni yule, lakini alikuwa amevaa mwili wa yule dada. Muone Zumaridi huyo kavaa mwili wa mtumishi wake, amebeba kibali cha kwenda mbinguni. Tena moja alikuja akaaga moja kwa moja, hata ndugu zake wamefurahia, maana alikuja akawaaga.
Tunataka ila wapi? Kumbe juu kwa baba. Sema amina mwana mfalme. Kwa Zumaridi Zumaridi ndani ya yule kampa kibali, kachomoka mbele katika ufalme. Sasa hivi anasherehekea, anasifu, anaabudu. Na yeye alishukuru huyu kaenda mbugani. Ndio alipotoka pembeni kaangalia mwili. Naona nimwangalie huyu dada, sema tu yule dada. Hakumuona. Angekuwa na yeye no, ndio maana angekumbatia Mungu, asante umenipa. Umenipa nani? Umenipa surprise ya kunipeleka juu katika ufalme, nitoa kuzimu. Sema amina mwana mfalme. Neno unapolisikiliza linapokea ndani yako, linaweka vitu vikubwa. Neno ni Mungu. Pasipo neno mwanadamu nakwambia hawezi. Utagaragazwa na shetani mpaka useme naam. Pasipo neno. Neno ndilo linakupatia hofu ya Mungu. Unapokuwa unalisikiliza kwa makini, hofu ya Mungu inakuja, maana umempokea Mungu. Unampokea Mungu ndani ya roho yako kupitia mafundisho. Na huyo Mungu ndiye anakutenga na baraka hapa duniani aliyomo ndani yako. Na huyo Mungu ndiye anakutenga na magonjwa ya vipande vipande hapa duniani, kwa sababu yumo ndani yako. Anayaona mavipande, anayapangua. Anaona magonjwa, anayapangua. Anaona hiki, anayapangua katika familia yako. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Anapangua kile kinachokuja kibaya juu ya maisha yako, yumo ndani yako, anayaona, hayakufikii kwa sababu yumo ndani yako, ni kama ulinzi. Kama ni wewe uko empty, hauna Mungu ndani yako, na ndio maana mabalaa hayaishi. Balaa na balaa hazitakaa zikaisha katika maisha ya wanadamu. Hakuna balaa mtindo mmoja, laana mtindo mmoja. Mpenyo wa pesa zako kutoka utapata mpenyo, yani kila ukishika hiki kinapitiliza. Balaa ipo katika mwili wako unatembea naye. Sema amina. Ukishika milioni 10 ndani ya miezi 6 hauna. Miezi 6 mingi mno. Balaa atukuze mfano. Maana unakuwa hauna uzito wa kimungu ndani yako, unakuwa hauna neno alipo. Kama ukiwa uko tupu ni sana boksi linapeperuka tu, halina lolote, inaruka tu, yote kinaungua inaisha. Sema amina, haleluya. Kama unakuwa kama boksi, unajiona ni mtu katika roho ni boksi, huna kitu cha kimungu ndani yako cha kukusaidia. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina kanisa, watu wote, watu wote. Huna cha kukusaidia. Kwa katika roho unakuwa boksi, katika mwili unajiona mtu, katika roho boksi, mama boksi. Neno linampa mwanadamu uzito. Neno ni Mungu. Hata mchawi unapokutana naye, kama ni boksi ni mwepesi, anakupiga alama yake. Wachawi wote watakuloga wote, maana tembo cha pigwa chata wote. Ukienda Kongo yanakuona, ukienda si Mozambiki yanakuona machawi ya kule, ukienda Kenya, mimi nihame mji wa Mwanza, nihame hama tu. Unahama mji wa Mwanza, nibadilishe mahali ya Mwanza hali ngumu. Na Dar es Salaam, machawi ya Dar es Salaam yote yameshaona ile alama yako, yanakuja kushambulia. Nilikuwa nakujaribishia tu mtumishi wa Mungu. Sema bila maana ufalme. Useme niende nitafute maisha hata Dodoma. Niende Dodoma kwa bungeni, kuna bunge wengi nitafanya biashara. Utatembelea miji yote ya Tanzania hapa. Niende nikalime, ukilima mazao hayatoki. Niingie shamba nilime. Unajitabisha unalima, mazao inaungua. Au unaona kabisa shamba limewili, wakati wa kutolea Matunda yale, labda umelima mpunga, umelima nini, unashangaa hakuna mchele humo. Mchele kwa hesabu, hakuna nani? Mahindi. Kwa sababu tayari wewe katika roho ni boksi, umewekewa alama. Shetani anakuwekea alama kwa sababu katika roho wewe ni hewa, hauna kitu cha kuzuia katika ulimwengu wa roho. Kama nasema kama nitoke Dar es Salaam niambie jiji la Mwanza kwenye samaki nyingi. Unakuta kwenye samaki hakuna kitu. Nianze biashara ya dagaa, nitoe dagaa Dar es Salaam, ndani Mwanza la Mwanza, nipeleke Dar es Salaam, napeleka tipu mbili ya tatu nimekufa mtaji. Sema amina mwana mfalme. Ya tatu hakuna mtaji wa kufa. Nianze mitumba, tunakuta hapana pia tunakuta madaso. Pesa imeenda, umenunua kokota ni madaso tu. Unakuja kufungua kokota hapa kunalia. Huna cha kuuza huko ndani. Labda useme wajawazito. Madaso ya kuwatandikia watoto na kuwafunga huko. Geukeni hivi. Sema amina mwana mfalme. Mwana mama. Bibi Shida ishanunuaga mitumbo, unakumbuka? Alinunua madaso. Tuletea madaso pale nyumbani. Sema amina. Maisha yako yamepigwa X na shetani. Shetani amepiga X maisha yako. Hata ukajitutumuaje. Nihame mjini, niingie vijijini, nikalime. Wewe nenda kwenda kujilima mwenyewe upate mazao. Sema amina mwana mfalme. Niinue kama pikipiki, niweke mtu aniendeshe, anakaiba. Anakuletea mrejesho ya kwanza, ya pili, ya tatu, pikipiki inaenda. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Utahangaika, kumbe katika roho wewe boksi, huna kitu cha kimungu cha kuzuia mabaya yasikupate. Unabaki kutangatanga. Sema amina mwana mfalme. Kwani wangapi wanatoka Dar kuja hapa kuja kutafuta maisha? Anaongea kidaa kidaa, hakuna maisha ya pati. Kuja kutafuta maisha yako Mwanza kuna samaki ingia, si nini nini. Hakuna upati. Ukipigwa alama hata ungekimbia nyumba yako unaoishi. Hii nyumba ni mbaya. Hii nyumba ni chafu, wachawi wamejaa, wewe kimbia. Kapange, utakuwa unanona. Mchawi akishakupiga alama, Akishakupiga alama mchawi, hata unakimbia nchi za nje, Marekani ambapo hakuna mchanga. Utanona na huko Marekani utanona kama Tanzania uje, maana Marekani kila mtu kivyake. Kwa Tanzania kuna mtu kupata rafiki, Marekani ndio ndugu lake. Kila mtu yuko kivyake na kazi zake na shughuli zake. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Kama hauna kitu ndani yako, kitu cha kuzuia mabaya, kama hauna, mabaya yote yanakuwa juu yako. Kwa hiyo pia watu kunywa sumu hawajipendi. Kila kishika hakuna kitu, kila kishika hakuna, wewe nife tu. Kitana beba twende kuzimu kunisaidie kazi. Bwana nife tu. Huyu anakuwa ndani yake alikuwa na kitu. Kwa hiyo ubaya wote utondolo wa mavi, mavi ya kinyesi cha wapi hapa? Mgando katika roho kiko kwako. Kinyesi cha stendi kimewekwa cha wapi dampo. Yaani uchafu wote wa kichawi unakuwa juu yako. Sababu huna neno la kuzuia ndani yako. Nisamehe taratibu, nilikuwa nakujaribishia. Maana watoto wa Zumaridi hapo mnapaa karanga sasa, baba mbona mnifanyia mimi? Sasa nifanyie hewa, hawezi kunielewa ukifanyia hewa. Nafanyia mtu kusudi anielewe. Mimi nafanya tu. Hii sio kama nafanya. Sema mimi na mwana mfalme.
Mtoto amekuaje? Mtoto ameiba, amewekwa ndani. Mtoto huyu amefanyaje? Mtoto huyu, yaani mpaka uzao wako unakuwa ni shida. Kwa sababu balaa imeanzia kwako mzazi. Ukilaaniwa mzazi na mtoto wako inafuatia laana ya mlamba. Mzazi ukisimama mbele za Mungu, neno likaweka makao ndani yako, huo ni msaada wa familia nzima. Mungu anatetea kizazi chako chote. Kama shetani anaelekeza mashambulizi kwako, jua na familia yako na watoto wako wataelekeza mashambulizi ya shetani. Kwa sababu mlango, wewe mzazi ndio mlango, kisha mtoto anafuatia. Sema amina bwana mfalme. Jamani, mwanangu ameenda chuo kikuu, digrii ngapi? Lakini hakuna. Ana digrii 30, sijui kama zipo duniani. Hakuna, kwa sababu ya baba na mama wamelaaniwa. Wamepigwa X nyekundu. Hatari. Sema amina, haleluya. Ukipigwa hatari, mpaka wewe tu mwanamke kupigwa hatari. Mwanaume hata kama alikuwa na pesa, analaani, yaani bila pesa unamlaani wewe. Tunampa joto. Mnalala naye, mnakula naye mwili mmoja. Kila akishika hiki mwanaume, kila akishika hiki mwanaume, akishika hiki mwanaume, akishika, kumbe laana imetoka kwa mke wake. Hakuna maendeleo mpaka mnaisha. Wewe mwanamke una balaa wewe, mbona na kweli. Atukuze mfano mpaka mnabaki hivi. Mnatembea, mnapepea kabisa maboksi. Hamna kitu cha kimungu ndani. Mpaka mnatamani bora tufe. Ukitaka kufa ukiangalia watoto nyuma unao watatu au watano, sita, saba. Na wanataka kula. Watumishi, neno linazuia mabaya. Neno unaposimama mbele za Mungu, mafundisho unapopokea yanapokaa ndani yako yanazuia uharibifu wote wa kiroho. Sema amina, mwana mfalme. Huna neno, nimesema wewe ni boksi. Boksi jepesi, unakuwa mwepesi. Shetani anacheza na wewe usiku kucha, anacheza na wewe mchana kutwa, anacheza na wewe, hatua zako ni hatua zake. Anapopiga yeye, wewe unakuwa nyuma, yeye mbele. Ameyatangulia maisha yako. Yeye anakuwa mbele, anafyaga taratibu, unapita na unapita humo, unapita humo, utafanikiwaje? Wewe ni mwalimu, utapata walimu utaishi kuna staafu ama kanyumba. Ukifanikisha ukajenga kwa ajili ya mkopo, utakuja kufilisiwa madeni ya benki. Umeona? Utakopa, utajenga nyumba, utaweka hati yako, utatamani. Ni shetani. Nenda kakope milioni 20, kakope, nenda, nenda, nenda. Kakope, uanze biashara. Wewe ni mwalimu, unakopa kopa. Unaweza kukopa benki milioni 20 na hati unaiweka ndii. Uirudishe milioni 20, yaani kinachofuatia pale hati yako uipate. Nyumba inauzwa. Tayari shetani alichokuwa anakitaka ametimiza, anakucheka. Mungu ukiwa hauna ndio haya yanafuatia. Sema amina mwana wa mfalme. Sema amina mwana wa mfalme zaidi. Kama una neno la Mungu ndani, Mungu ameweka makao ndani yako mwanadamu, atakutambulisha. Sema amina mwana wa mfalme. Kibaya fata hiki, hiki kibaya fata hiki, hiki kibaya fata roho. Anakutambulisha, anakutambulisha, anakutambulisha. Ulikubali, liweke makao ndani yako, lisaidie maisha yako ya hapa duniani, na hilo neno likufikishe paradiso. Sema amina mwana wa mfalme zaidi. Likufikishe wapi? Paradiso.
Linakufikisha paradiso, linakutoa ukiwa kwanza duniani. Litakalo kusaidia ni neno la mtumishi aliyetumwa na Mungu ukiwa hapa. Litakalo kusaidia ni neno lililomo analitoa Mungu Baba ndani ya kifua cha mtakatifu wake, mtumishi wake, mfalme wake. Linakutenga na ubaya neno. Sema amina, mwana mfalme. Kama neno la Mungu nakwambia ndani yako halimo, tegemea kila ubaya hapa duniani ukukute, kwa sababu unakuwa box mwepesi, huna uzito wote kuogopa na mchawi. Mchawi anakukandamiza, mizimu inakukandamiza, mahembe yanakukandamiza, makila uchafu ya ukoo yanakukandamiza, unatembea nayo. Mizimu ya kiganga, mizimu ya kichawi, mizimu ya kitemi, mizimu ya kiswezi, matawi ya mitaani yameshaona kuna nyama, huyu ni mwepesi, anakuja kuchukua, mnaenda naroga nayo, yanakutanguliza mbele, wewe unaonekana mchawi mtaa mzima wakati wa urogi, yanakuchukua kwa sababu wewe ni mwepesi, yanakuchukua. Unajua, nimeota niko sehemu na watu wengi tunakula manyama, hujaota mama, umepelekwa, umeliwa changa macho, ukapelekwa katikati ya watu na kula manyama. Pika, tumepika kwa sherehe ya ilikuwa kubwa. Lakini shangaa moto ilikuwa manguo meusi kulienda. Kwa sababu wewe ni mwepesi, unabeba tu. Kama mama alitoa ushuhuda Jumapili. Hebu angalia jinsi shetani alivyomchakachua. Aliyetoa ushuhuda Jumapili. Ule ushuhuda kwa ajabu. Mzito. Anashiriki tendo la ndoa na jini, watu wanamwangalia hivi. Watumishi au nyinyi mnaona hilo ni jambo jepesi? Anashiriki hadi haoni. Watu wanamwangalia anashiriki. Jamani, amemvamia kwa watu wapo. Yeye analiona lakini wengine hawaoni. Yaani hadharani. Nikimaliza kishtuke ile wamezungukwa na watu. Angalia sasa alipotafuta tiba, kizazi kimeshuka mpaka anamwaga usaha. Hebu ona hayo mambo. Kizazi kimeshuka, usaha unamwagika sehemu za siri. Muda wote anatoa harufu. Usaha unamwagika. Lakini amekuja kwa mfalme Zumaridi, usaha umekatika. Jini tena aliyekuwa na mzini naye hakuna, lakini ameteseka miaka 4. Mara kansa ya ubongo, mara kansa ya damu, mara kizazi sijui ni nini, mara bandama, mara ini, mara shetani kamwekea yote makubwa. Mtu kufikia mpaka hatua ya kwenda kuzikwa kaburini, utatafuta uzima. Unachimbiwa kaburi. Unavikwa sanda uko mzima. Unaingizwa ndani ya kaburi uko mzima, unaanza kufukiwa na udongo. Eti kwamba magonjwa yafukiwe. Jamani nakufa, pumzi inaisha, jamani kufa, nitoe nitoeni, nitoeni. Asingesema nitoeni, angefiamo jumla. Waganga alisema toshi. Yaani kuchimbia kaburi uko mzima, anakuvika sanda. Uko mzima kati unapumua unavikwa sanda, unafungwa yaani kama maiti. Alafu unadumbukizwa ndani ya shimo, unaanza kufukiwa. Yeah, I say. Mimi ningeenda polisi. Yaani mimi ningezinduka moja kwa moja moja polisi. Tushitaki hao waganga wa kienyeji. Lakini magonjwa ndio pale pale, hakuna kupona, unalia tu. Watu wameshapona, marehemu mtarajiwa kidogo kuchungulia kwenye kitanda hivi. Marehemu mtarajiwa. Huyu ameshakufa. Huyu kuna mtu leo unakushangaa, unatembea, unakula we vizuri, mume wako tendo la ndoa kama kawaida, wakati ilikuwa hakuna magonjwa kwisha, unasinzia. Wala ni wewe, ni mimi kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Neno hilo ni neno limemfanya hivyo, amefunguliwa neno. Bila neno, kama mimi ningekuwa na maneno, ningemponyaje? Wewe alikuwa ameshakuwa maiti. Yaani ni mfu, alikuwa bado kuongea. Lakini ukimuona mwili, ukiangalia, alisema kaandika zingine, baba ametaka kubwa. Lakini kama Mungu kwa ndani yako anamtolea matatizo yule mtu.
Pokea. Linapanda vitu ndani yako, linakatakata magonjwa ndani ya mwili wako. Neno, watumishi, neno na sio maneno. Neno la mtumishi mwenye kibali aliyetumwa na kutokewa na Mungu, anapokuwa anasema na wewe, huyo ni Mungu ndani yake anasema na wewe, anakutolea matatizo mbalimbali, mikosi, magonjwa na kadhalika. Hata watoa ushuhuda hapa, namshukuru Mungu, sasa nimepona, yani mpaka nimenenepa. Jamani, jamani, unaona neno. Sijaomba mimi kitu zaidi ya maji. Ona hivyo nenepa. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Sijaomba kitu zaidi ya kuombea maji, kuhudhuria ibada. Huyu hakosaki ibada. Ibada zote yupo kanisani. Kapona. Ona jinsi alivyo huko nyuma alikuwa hana. Alikuwa yani hana huko nyuma. Hao ongeraga kama kwa mtu sasa kinaangaliwa na watu. Sema amina mwana mfalme sema hivyo. Oh, ana kansa, magonjwa kibao. Ini mgonjwa ini. Kizazi kimeteremka hata kishika na kishika huku sasa zidi. Kimeshuka kinamwaga usaha. Humo kama uvimbe mawili kama matoto. Sasa nikwambia makubwa kama matoto, yaani kilala hivi. Hapa inaonekana ni kama njia. Huku ni uvimbe kubwa, huku ni uvimbe kubwa. Hebu ona, yamefyeka nasema hivi. Hamna cha uvimbe, hakuna cha ini, hakuna cha bandama, hakuna cha nini. Sema mimi mwana mfalme. Neno, kila neno kwa mtumishi aliyetumwa na Mungu lazima umuone Mungu endapo utakuwa na imani. Huyo alifika tu kwamba alikuwa analia mpaka namhurumia. Yaani analia kwanza, akimaliza uchungu wake unaanza kumwombea. Akifika tu, baba nakufa. Hata hawezi kuongea. Una maana kwanza analia, akimaliza unaanza kuomba. Unaanza kuomba, unaomba, unaomba, unaomba. Anaamka na hapo kwanza anapumzika. Sasa hivi ona kama kutembea. Kama nisukuma tu. Sema amina mwana ufalme. Sasa jinsi nilivyomtetea huyo mama mpaka amepona. Leo hadi asema Zuberi sio Mungu, anaweza kumkinga hata ngumi ya mwili. Kwa sababu anajua Zuberi nimemtoa wapi. Anaweza kumkingia ngumi akampiga hata kwenye pua. Ha, nyamaza. Kwa sababu yeye anajua mateso alionao miaka 4, amekuja kutolewa na Zumaridi. Alafu akutana mtu Zuberi sio Mungu. Anaweza kukinga hata ya mwili ya Mungu. Kwenye pua ya Mungu makali. Yaani kweli. Amina. Atukuze mfalme. Alikuwa akija huyo Rebeka, pitiliza kwa mfalme, nenda nenda pitiliza, nenda tu kwa. Hawezi akaenda geti Rebeka. Huyu hapa. Wengine anawekea geti baba huyu. Alikuwa akifika pale Rebeka moja kwa moja, baba. Nenda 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 nenda. Kwa hali alionayo. Wewe kwanza kuongea naye kwamba sijui nini la baba nini hamna. Ana moja kwa moja anamnyoosha, nenda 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 nenda. Mtu anakuja analia na hali ngumu, anakufa, nakufa, nakufa, kuongea kwenye hamna. Atukuze mfalme. Neno. Watumishi wa Baba, hakuna kama neno. Neno inaokoa. Neno.
Kule hawajui maana ya kushukiwa. Akifika hapa akisikia mafundisho anashukiwa. Neno kinazaa kitu ndani yako kupitia mafundisho unayopata. Enda tazaa karama, uimbaji. Sasa hapa tuna waimbaji wengi. Neno sasa inazaa mpaka waimbaji. Sema amina mwana mfalme Swahili. Neno la Mungu. Mbarikiwe watumishi wa Baba na Mfalme. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana wa mfalme Zumaridi. Neno linazaa kitu cha thamani ndani yako. Linazaa kushukiwa na Elia. Elia Mtishbi anashuka ndani ya Neema Kalai. Neno Neema alikuwa hajui maana ya kushukiwa huyu. Alikuwa hajui maana ya kushukiwa, lakini leo anashukiwa na Elia ndani yake. Leo anasikia sauti ya Mungu. Neno linazaa kitu ndani yako. Kama limezaa karama, litazaa pia maisha mazuri. Neno litazaa pia baraka katika maisha yako. Neno litazaa pia ukombozi. Neno juu ya maisha yako. Neno linazaa kitu cha thamani. Neno ukilisikiliza kwa makini kwa mtumishi hata anayoongea haya yote haya, ili neno hili yote yanayoongea haya yanazaa kwako kitu kikubwa ukiyapokea katika roho, yanazaa kitu. Sema amina mwana wa mfalme zaidi. Neno ukilisikiliza kwa makini la mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu linazaa heshima. Unapata heshima kwa wanadamu, linakupa uzito fulani kwa wanadamu, linakupa kitu kikubwa cha kimungu. Neno unakuwa sio mwepesi. Sema amina mwana wa mfalme zaidi. Sema amina tena mwana wa mfalme. Neno. Mama wangu huyu hapo, Mama Emanuel, sio wangu tena, Emanuel ni wake. Mama Emanuel huyu hapo. Kipindi anakuja hapa alikuwa juu hivi. Umeona? Alikuwa wala Mungu alikuwa shughuli. Hamna kitu. Lakini leo angalia Mungu anavyoongea ndani yake. Neno limezaa hiki kinachoongea humu. Neno limezaa hiki kinachoongea humu. Sema amina mwana wa mfalme zaidi. Sema neno limezaa kinachoongea muda mrefu mpaka masaa mangapi? Neno limezaa, limezaa kitu ndani yako uliyoniangalia. Kila mmoja aliyekaa hapa ndani yake ana kitu kupitia neno. Ahimidiwe mfalme zaidi. Neno linazaa vitu vya thamani ndani ya mwanadamu. Neno unapolipokea na unapokuwa makini katika ibada, unapokea vitu vya kimungu vinakuja ndani yako. Anaweka makao Baba ndani yako, anajifinyanga, anaanza kutoa dhambi moja moja, anatoa tamaa moja moja, anatoa giza, anatoa kila ubaya, anatoa yeye ndani yako. Sema amen. Unashangaa tu umejikinai na ulevi, umejikinai na uzinzi, umejikinai na nini, mabaya yote unajikinai kwa sababu umepokea Mungu ndani yako. Sema amina mwana wa mfalme zaidi. Neno. Watu wote wanakuja kama tukiwa tupu, tuna magonjwa, tuna giza, hatuna chochote. Lakini tukikaa ndani ya mwezi tu kuna kitu kinatokea ndani yako tu kinaonekana. Ukikaa ndani ya mwezi tu unashangaa kuna kitu kinaanza kunekeleketa huku huku. Unashangaa pu pu. Mtu akimwongea vibaya Zumaridi huko mtaani, huko lazi, yani nani, mpaka unakuwa mwekundu. Umeshapokea kitu cha Mungu ndani yako. Sema amina mwana mfalme. Mpaka unakuwa mwekundu usoni, unamtetea Mungu ndani ya Zumaridi. Zumaridi ni Mungu, na mkikataa msikubali kakoma.
Ndiye. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Neno lina uhai, linauisha. Sema amina. Linauisha kabisa, linafanya wewe kusema na Mungu neno, wewe kusikia sauti ya Mungu inasema neno. Amen. Mfalme Zumaridi, wewe uliye nabii neno, unasoma ramani mpaka watu wanalia neno. Kama hujalisikia neno la mfalme Zumaridi, ramani unaisomaje wakati hakuna kitabu tumekipokea? Amen mfalme. Unaisomaje ramani? Neno linakufanya, linaunda kitu ndani yako. Neno inaponda ponda roho yako, linaisaga, inakuwa tiki tiki. Sema amina mwana mfalme. Neno ni jiwe. Hilo ni jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi. Yule ambaye atalikubali likitua kwake linamsaga, anakuwa tiki tiki. Sema amina mwana mfalme. Jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, sio jiwe kama jiwe. Neno lilikataliwa, wanadamu walilikataa neno kipindi cha Yesu Kristo. Na leo wanalikataa kupitia ufalme Zumaridi, lakini anayekubali linamsaga tikitiki, linatoa kila tabia, kila uchafu, kila ubaya, linamsaga. Sema amen. Na linazaa kitu cha thamani ndani, linamsaga, linamuondolea udini wote. Neno linamuondolea mazoea ukilikubali. Neno linakutolea hasira, chuki ukilipokea. Neno linakusaga, unakuwa nyama. Ulikuwa jiwe, unakuwa nyama. Neno aina mfano zaidi, linatoa kila ubaya, linasambaza kila mabaya, kila makando kando ndani yako, linayavuruga. Neno kilipokea. Hata ukipata malaria, wewe ukipata malaria kama mtu ambaye ana neno. Mtu ambaye ana neno kama kadogo useme he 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 hmm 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 hmm. Ndio kazi. Hmm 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 hmm. Ni kuguna muda wote. Lingi mbili. Akipima umepima mkutano nini mama? Mbili. Lingi mbili. Malaria mbili. Mimi napiga nao mahubiri hapa paka. Kwanza sasa sielewi kama imo kwenye mwili. Mtu ambaye ana neno sana kinga. Malaria lingi mbili namdorolesha. Anadolola kabisa, anadolola macho pia amekula kungu ukimwangalia. Jamani, umeugua miaka mingapi? Tangu lini unaumwa? Juzi. Juzi na tena machungwa. Mtasoma mananasi machungwa mtaishiwa mpaka hela. Atukuze mfalme. Lakini mwana wa mfalme lingi mbili. Kanisani anakuja. Anakuja. Sema amina mwana mfalme. Kwa sababu nyinyi mmeshakuwa na kinga. Mmewekewa kinga ndani yenu. Atukuze mfalme. Mnatembea na nini? Na kinga. Seli zimeongezeka. Sema amina mwana mfalme. Seli zinaongezwa, seli ndani Seli zinaweza kupambana na magonjwa. Mungu ameziboresha. Sio kipita mjaja hapa ndani madawa na madawa. Mapana yamejaa ndani. Makuropi si manini, mapaspirini. Si ya kutuliza maumivu sasa mtu mpaka kitabu mpaka anywe aspirini. Katara. Ndio aingia kwenye mechi. Katara, Kristo nini zile katara ndio aingia kwenye mechi. Maumivu kibao. Ukipokea Mungu ndani ya mwanae mfalme kupitia neno, bila kuanguka sahau ugonjwa. Utasahau. So wiki moja mzima, wiki ya pili, wiki nyingine mzima, mwezi ujao, jamani, wewe ni mwana wa ufalme, wewe umekuwa hivi wewe. Hivi hapa ni kazi yake moja ya godole. Kazi ya Bwana ina makosa. Atukuze mfalme. Aibe Mungu chini ya jua. Huyu ni kazi yake amepewa na Mungu. Augue kila siku. Sema Baba asante mapenzi yako. Atukuze mfalme. Lakini sasa hao wengine ukiangalia kwenye maombi unakuta watatu hawapo. Kwa nini wanaumwa? Mnaumwa nini? Sema amina, haleluya. Unaona mfalme haumwi. Hata kama nina malaria, mimi siwezi nikaisikia. Nitaishiriza tu momo. Siwezi nikaisikia. Atukuze mfalme. Atukuze mfalme. Unakomali usikika mdomo kachungwa jamani hapo kwa dalili mbaya. Wewe shetani unaenda wapi? Kesho nachapa kazi. Neno la Mungu linakuongezea seli. Linapambana magonjwa hata kama ukiwa grupu A. Mungu alifanya O kwa lazima. Haleluya. Haleluya. Amenifanya nini? O. A mafua sana. Kinajaa kinaloana kitambaa mpaka ukitaka kumwombea unamshika mkono ambao kila saa kitambaa. Yaani kwa kweli unaona alikotolea huku. Anafaa tena hivi anashika tena kitambaa. Hapo nakuja muombeni. Maana ukimshika ule mkono unashika makamasi. Yaani kama ana maji anamwambia leta maji. Ana maji unamwambia haya shika maji. Anashika hivi, na unashika huku. Ndio unaanza kumuombea. Bila hivyo utashika makamasi mpaka unashangaa. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Likuongezee seli. Likupunguzie matatizo. Tena liyatoe kabisa. Uwe huru. Pokea neno la Zumaridi. Au mpokee Zumaridi. Mpokee Zumaridi. Akae ndani yako. Akusaidie. Akutenge na magonjwa. Akutenge na wachawi. Akutenge na mikosi. Akutenge na malaana. Uwe free. Amen. Sema amina mwana mfalme. Na kweli utatengwa. Neno lipokee. Yaani uhudhuria sana vipindi vya mafundisho hivyo, njoo. Ukiwa una kazi kimbia njoo. Unaona kama una sina kazi kimbia njoo. Ulipokee neno liweke makao ndani yako likupe uzito.
Kuna mteja gani sasa jua kali kama hivi? Kuna mteja sokoni anakuja kununua. Saa moja moja saa 12 ndio unakuja sasa. Ndio unaenda hapo. Mshachukua vya kiroho na kuvuna vya kimwili. Sema mimi mwana mfalme. Tulipokee neno. Leo nimesimamia hapo. Neno likae ndani yetu litusaidie. Atukuze mfalme. Neno la mtumishi aliyebarikiwa, aliyeinuliwa, mwenye mamlaka yoyote ndani yake. Tulipokee neno, tulisikilize kwa makini, litengeneze vitu ndani yetu. Sema nini? Liweke kitu ndani yako, neno liweke kitu, usio mwepesi. Unajua hata watu wanapokuwa wameajiriwa kwenye maofisi huwa wanaweza kukaa hivi hivi mpaka apate uzito. Au unaongea uongo? Akiwa amekalia kiti au apewa ajira mpya, ameichotea mpaka ameipata. Lazima tena kwa shetani akafanyie matambiko ili awe na uzito. Hata anayekuja juu yake chini yake anakuwa yeye anakuwa na utisho wa kishetani, anaogopwa. Wewe mwenyewe tukienda kuomba kazi huko ukimwona bosi unamuogopa. Unasema muogopa hivi? Kuna utisho wa kishetani ndani yake mmeogopa. Sema amina bwana mfalme. Anaenda kuvikwa kule mautisho ya kishetani aogopeke. Sasa wewe Mungu wa Zumaridi anakuvika utisho wa kimungu ndani yako, wewe anakuvika. Sema amina mwana mfalme. Anakuvalisha utisho wa kimungu ndani yako kupitia neno. Unapopokea neno unapokea Mungu. Mungu anaogopeka. Anapokea ndani yako, anaogopeka Mungu. Wewe sawa hautajijua. Utashangaa tu mchawi na kukimbia na kuogopa ogopa. Hivi na unaogopa ogopa na watu, kumbe ule ufalme wa Mungu uliomo ndani yako unafanya hayo. Sema amina mwana mfalme zaidi. Simameni kabisa, neno la Mungu likae ndani yenu. Mmepata neema kukutanishwa na mtumishi wa Mungu mwenye neema ya Mungu ndani yake. Anawapa vitu vikubwa vya kimungu, anawapa usamani. Huo ni usamani. Anawapa nini? Usamani. Usamani anawawekea. Mnapewa samani kupitia mafundisho mnayoyapokea, mnayapokea, mnampokea Baba anakaa ndani yenu. Na mwisho wa siku utakuja kujishangaa wewe mwenyewe, hivi mimi ndio huyu? Ndio wewe, kwa sababu ya Mungu uliyebeba amekufanyia hayo unayoshangaa leo wewe. Mimi mwenyewe hapa sasa najishangaa mno. Yaani mimi mpaka sichoki kujishangaa. Yaani sichoki. Huwa najishangaa. Yaani najishangaa kila siku. Na nilikuwa Mungu anipenda, maana naona kama naona ajabu. Sijiinui. Nazidi kushuka na kuinulia mikono juu. Baba, uliniona. Uliniona Baba. Mimi leo Diana. Niliyekuwa Diana leo napita pale nyumbani Maganzo kwa wanikimbilia watu kama nyuki. Juzi nilipoenda. Kwani ya simama bwana, simama sita, simama bwana. Simama bwana, simama usipite bwana. Kama nyuki. Wanaanguza Diana huyo, Diana huyo, Diana huyo, nini huyu? Niliyekuwa naangalia tu watu wanacheka tu kama yampita nyau hapo. Watumishi wengine tisha. Unapita. Na wanakujua ni maarufu, mimi ni maarufu pale mjini, pale kwenye huo mji. Kama nilikuwa mtembezaji wa keki. Kwa nilikuwa maarufu kwa sababu ya biashara nilikuwa nazifanya. Unapita watu, ai Diana vipi wewe pita sasa, na watu na hela. Unatupisha pitisha kwa kukopa toka pita. Mara ya kukopa ya hela, yani mambo. Leo napita eti na tumeshaisoma ile gari. Nikipita tu Zumaridi. Gari ilivyopaki tu hapa, watu wanajiongoza kwenye sister. Leta basi sister, sister jamani sister. Yeah! Mimi ndio nimekuwa kushangilia kwa sababu ule mji nashangilia kwa sababu pita rais.
Watu watafunga maduka, watafunga vilabu, watafunga na komo, wataziacha zitanywa bure. Wataacha bongo zao ziwe, watakimbia kwa Zuma, kwa Diana. Diana muuza keki huyo huyo. Watakuja msururu. Kwa picha niliyoiona pale. Sasa nani amenifanya hivi? Ndio maana Tanzania wewe leo wewe Mungu akufanya hivyo. Nani amenifanya hivi mimi leo? Ule mtu unaniogopa. Unaniita mheshimiwa mimi ule mji, mheshimiwa Diana. Nani aliyenifanya hivyo kama sio Mungu Baba? Amenipa heshima. Amenipa heshima na heshimika. Naonekana ni tajiri wa mamilioni, kumbe ni wa kawaida. Mungu amenivika heshima, sio kwamba nina hela, hamna, kawaida tu. Lakini nimevikwa heshima na Mungu Baba ya hali ya juu. Nimevikwa utisho wa kuogopwa. Yaani mpaka ndugu zangu wananiogopa. Nimevikwa utisho na kuniheshimu juu. Sema mimi bwana mfalme. Sasa aliyenivika utisho ni Mungu. Na ndiye leo anataka na wewe akuvike utisho, akuvike ngekewa, akuvike mvuto, akuvike kila kitu. Heshima niliyopewa mimi kwa muda mchache, ni miaka michache tu. Ni miaka michache kama haijafika. Lakini angalia leo Mungu heshima aliyoniwekea. Kanipa heshima ya hali ya juu. Walioniona sifai leo nikimbilia. Walionisengenya mitaani leo nikimbilia. Walioniona mimi ni chokoraa tu muuza keki leo anataka msaada kwangu. Ndivyo ilivyo hata wewe usijidharau. Uliyempokea ni Mungu. Kama mimi Mungu amenifanya hivi, na wewe si unaabudu huyo? Si unaabudu huyo? Atakufanya kupitia kiongozi wako huyu aliyemfanya Mungu. Leo Mungu atakufanya kupitia kiongozi. Aliyekudharau, aliyekuona chokoraa, aliyekuona ni malaya. Unajua kuna watu humu tunaonekana kule mtaani malaya. Au unasema uongo? Kabisa, tena usio ambao wana wanaume ndio malaya kabisa. Mnaonekana kama ni malaya, mchukua za watu, wakati tabia mshaiacha. Sasa umeokoka, unampenda Mungu. Sasa hebu endelea kuhubiri neno. Hao wanaokuona malaya hao ndio watakayekuwa wa zamani wewe. Sema nini bwana mfalme Swahili? Hao wanaokuona wewe jambazi mwizi watakuona wa zamani, maana uliopokea ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba hata wao ndio aliyempokea wewe. Atakusalimisha, atakusalimisha, atakufanya wa ajabu. Wanadamu wanaukimbilia kama wanavyokimbilia mimi leo, na kimbiliwa kama nyuki. Mpaka nitamani kama ni nani nifunge vioo ile gari, lakini nikaona hapana, nikaifungua. Lakini watu ni maduka yao, yani juzi nimepita tu sikusimama, nisimama kidogo kuchukua pesa ya chakula tukakwenda huko. Watu wakajaa kwenye gari pale. Ah, Diana, Diana sister. Yeah. Wengine kwenye maduka wanatoka wanachungulia. Ah, Diana, jamani, mimi huyu. Ndio watu wanatoka maduka wanachungulia wanakimbia. Wananiangalia mimi ile kwa kinyago cha mpapure. Si ndio nilikuwa naonekana hivyo? Mimi nilikuwa naonekana kinyago kabisa. Sasa hata wewe unaonekana kinyago, lakini uliyempokea ni Mungu. Kumbuka. Kumbuka ni Mungu uliyempokea. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina tena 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 tena. Usikate tamaa. Uliyempokea kumbuka ni Mungu aliyekuumba. Leo utaonekana wewe ni kinyago. Mimi nilionekana kinyago mimi. Siendi mbali. Najijaribisha mimi mwenyewe. Nionekana kinyago. Nionekana takataka kwenye ule mtaa, nionekana una nini, hamna kitu, maskini, familia maskini. Unaweza kuzaliwa familia maskini, lakini Mungu kumbe anakusudi utoke pale. Mimi nakwambia. Kumbe Mungu ana makusudi utoke pale. Leo watu wa magango kija pale nyumbani kwangu, naangalia ile nyumba Diana, hii ni kwangu nimepanga, kwangu nipange, nishapanga nikachoka. Hapa kwangu nipange. Nipanga miaka ya nyuma, hapa ni kwangu nimejenga. Hii nyumba sina mamilioni mengi sana hii nyumba. 350. Ukijumlisha na hii hapa 500. Anaishangaa nyumba kubwa ilivyo. Na akiangalia pale nyumbani palipokuwa na tembe imeinuka hivi namna hii. Nyumba ya majani kweli, hata humu mmo ambao nyumbani kwenu kuna nyumba za majani. Mimi ifishe nini sasa? Tembe. Hela dogo tu lazima vile na sebule. Lakini leo mabibi ushindi akiangalia juu anakutana gypsum. Yeah! Anakutana taa za kisasa, sio taa za utumbo kama hizi. Sio taa za hivi, taa za kama hoteli. Taa sio kama hoteli, ndio hoteli. Taa zilizomo si kama hoteli. Ni kama umeingia kwenye watu wengine wakifika hapa boda boda. Hii ni hoteli gani? Hiyo wanaita hoteli gani? Wengine wana boda boda wanaita South Africa pale. Unaenda South. South Africa. Wengine Marekani, wanapaita majina mengi boda boda. Unapajua kwa sababu pale Marekani kaa twende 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 twende. Anarudi mpaka mtu Marekani. Haijui mfano. Mungu muache aitwe Mungu. Kesho yako hakuna mwanadamu aijuae ila Mungu aliyekuumba anaijua kesho yako. Sema amina Bwana mfalme. Jamani, nakusisitizia, pata neno, kesho yako ambayo Mungu amekuwekea aifikishe kabisa. Kama kupanga nilipanga, niliziachiwa sana wenye nyumba. Nilianza kupanga maina pale, niliziachiwa sana pale mjini. Mpaka nafungiwa nyumba, yaani mambo mengi jana watu wote kusimulia. Nikapanga pale Mkolani ndio usiseme. Mimi ndio mazausi. Kuna kutumia nani hapa? Hakuna kutumia friji, sio friji. Tumenunua friji ya kupaki tu, mtu zime friji wa washa hapa. Kisa umeme. Msiniletee nzi hapa. Mimi sina kaka na watu wengi. Wale watu walikuwa nzi. Toa nzi hapa. Letea nzi kwenye nyumba yangu. Sasa Mungu amenipa nyumba kubwa zaidi ya kwake. Tena ya kisasa zaidi. Umeona Mungu? Tena natamani hata mama ni mjini mchukue nimpeleke pale akaone kubwa. Lakini bwana anaambiwa nitoe nzi. Wale watumishi bwana kana pale zile zilikuwa ni nzi. Wakifika tu watumishi zimefika nzi. Hizo nzi zimefika nzi. Yaani unaacha mtu nzi, nzi ni chafu. Lakini maadamu nageuka kuwa nzi, lakini Mungu ananiambia nyamaza, maana utajenga. Utakaa kwako, hautatukana tena. Sema amina. Kwa hata wewe haijalishi unatukana na mama mwenye nyumba wako, unainukiwa, unatolewa matusi makali kwenye mji uliopanga. Vumilia. Endelea kupata neno. Endelea kupata neno. Na kuambia kama nyumba yako unaiangalia mara mbili mbili. Hivi ni yangu. Hivi ni yangu. Utaiangalia mara mbili mbili. Sema amina Bwana mfalme. Endelea tu kusimama mbele za Mungu. Simama tu. Mungu ni mwaminifu mno. Simama kwake. Mimi na amani ya kutosha, maana najua alipotoa Mungu. Simama, mtumikie, mwabudu. Haijalishi una majaribu gani. Wewe endelea kukaza buti. Wewe simama tu. Mungu sio dhalimu. Sio dhalimu. Simama kabisa, songa mbele. Songa mbele. Yeye anakujua zaidi ya jinsi unavyojijua. Na ndio maana natukuza mfano. Na ndio maana nikwambia kuanzia Jumatatu watu njooni muangalizie maisha yenu ya mbele ambayo Mungu ameyaweka ili myafuatilie kwa maombi au kujipanga na kusimama na kumwabudu Mungu katika roho ili ufikie. Sema amina Bwana mfalme. Simama kabisa. Maisha ulionayo na hapa mbele za Mungu hajakupa Mungu hayo ulionayo. Yale ambayo Mungu alikupa, shetani ameyaiba akakupa ya kwake. Ndio haya ya shida hizo.
Amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Shetani akaiba maisha ambayo Mungu amekupa, akawapa watu wanaokwenda kwake kujiunga Freemason. Akawapa, akayachukua kwako, anaanza kwa shetani pia ametoa wapi utajiri? Si kwa Mungu. Kaiba. Kaiba anaanza kuwapa watu ambao watafuata sheria zake. Anaiba na hapo wale kwa muda mfupi wanakufa wanakwenda chini. Sasa